Dominika ya 21 ya mwaka C wa Kanisa. Tunapoadhimisha Dominika hii, masomo yetu ya leo tukiwa tunaelekea katika adhimisho la sakramenti ya kipaimara, yanatualika tutazame mbele zaidi katika safari yetu ya kiroho, tuweze kuangalia malengo yetu katika safari yetu ya kiroho. Tunaelekea wapi? Kwa nini tunasali? Kwa nini ni Wakristo? Kwa nini tunahitajika kujitahidi kuishi Ukristo wetu? Lengo lipo, na hilo ndilo ambalo inabidi tuliangalie kwa mbele. Tuangalie kwa mbele kwa sababu sisi ni wasafiri. Kila mmoja wetu hapa duniani ni msafiri, anaelekea wapi? Kwa sababu hiyo ni wakupita. Anayesafiri anapita, sio yule aliyekaa, sio yule mwenye makazi amejenga nyumba pale kwamba atadumu milele pale, lakini anasafiri, anaelekea, ni wakupita. Kwa maisha yetu ni ya kupita, ukaaji wetu katika dunia hii ni wa kupita. Tunaelekea mbinguni kwa Baba, kule ndio nyumbani kwetu, kwa Baba mbinguni. Na ndio maana tunapoalikwa kutafakari masomo yetu ya leo, tuwe na mawazo haya, kutathmini maisha yangu kama Mkristo, naishije mimi? Au nina jina gani? Na jina tu la Ukristo, kwa sababu naitwa Mkristo ndio inatosha? Nina malengo ya baadaye, ninajua mimi ni msafiri, ninajua nitakufa. Na kama hivyo, najiandaa vipi katika safari yangu hiyo ambayo namuelekea Mungu? Pia Mtakatifu Augustino anasema kuna watu wanaanza safari hawapendi kufika. Unapozaliwa unaanza safari, kufika ndio kufa. Ili uweze kwenda mbinguni ukakae na Baba. Kwa ni muhimu sana tuweze kuyatafakari haya, kuyaweka pamoja. Tuongozwe na swali, tujue kama tukimwangalia Yesu yuko safarini anaenda Yerusalemu. Kwa nini? Kutimiza yaliyomleta hapa duniani. Anapita katika vijiji, anahubiri. Anahubiri nini? Habari njema. Katika Injili ya Marko, yale aliyoyahubiri anayafupisha. Anasema wakati umetimia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Marko sura ya kwanza aya 15. Tubuni na kuiamini Injili, ili muweze kuwa na imani katika Injili hiyo, mtubu. Geuza fikra kama ya zamani, ishi maisha mapya. Basi badi muangalia Mungu kwamba ni Baba, si kwa sababu atatuadhibu, si kwa sababu ya adhabu, ila kwa sababu ya upendo kwake kama Baba yetu, Muumba wetu. Na hili swali sasa katika safari yake anakutana nalo, ni wachache watakaookolewa. Huyu ana mawazo gani mtu huyo? Ni wachache ambao wataokolewa. Na sisi tunaweza katika dunia ya leo, nani ana visa ya kwenda mbinguni? Kwa sababu amebatizwa Kikristo. Sasa huyu jamaa huyu ukimwangalia anauliza, bila shaka atakuwa ni Myahudi. Kama ni Myahudi, ni Mwisraeli huyu, anajua kabisa mimi niko kwenye taifa teule. Ufalme wa mbinguni ni wetu kama taifa teule. Na Yesu anagundua, na wewe unaweza kugundua katika tafakari hii ukaona kabisa kwa nini Yesu atoe mafundisho hayo, awakumbushe watu hivyo. Kwa nini aseme wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza? Kwa nini aseme hivi? Ndio unaweza ukaelekea kwenye swali hili ukaona kabisa kwamba huyu jamaa anajua kwamba ni Waisraeli watakaoenda mbinguni, mbinguni yao tu. Wengine wapagani, mataifa, hakuna. Na majibu ya Yesu yanaonyesha kabisa kwamba kwenda mbinguni hakuna aliyeweka, yani kwamba ni alama hizi zimewekwa usoni kwa watu. Mungu Anataka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote wafike mbinguni. Ndio wazo lake, ndio utashi wake kwamba watu wote waokolewe, na ndio maana alimleta mwana hapa duniani, watu wapate kuokoka, watu wapate uzima, watu waweze kwenda mbinguni. Ndio lengo lake. Ndio maana alipouliza tu swali, jibu kwake si kwamba 5, 10, 20. Anamwambia jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Jitahidini kuingia hapo. Unaongea ongea wangapi? Mungu anataka wote muende mbinguni, lakini jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Ndio maana katika maisha tu ya kawaida kuna vitu vinaitwa surprise. Waingereza wanasema surprise. Huna hili wala lile, lakini unaona hiki. Sasa tunapokwenda mbinguni, sasa Mungu anataka sisi sote tuokolewe. Sasa tunapoenda mbinguni, unaweza na tuna macho, tuna ubinadamu wetu na tunaangalia watu. Kwa maangalia hili jamaa, hili li dhambi hili. Angalia hili li jamaa haliwezi hili. Angalia huyu, angalia huyu, angalia huyu mtakatifu. Na watu wengine wameshamiliki utakatifu tayari. Sisi tumeokoka. Ninyi wa dhambi, sisi hatuna dhambi, tumeokoka. Wapo katika dunia ya leo hii. Lakini sasa unaenda, sasa tunaenda tuko mbinguni. Na tunapofika mbinguni, surprise ya kwanza ambayo tunaweza tukaiona, watu tulio wategemea kuwa watafika wako mbinguni, wanashangaa hawapo. Mbona simuoni huyu? Nilimuona yuko 1 2 3, simuoni huku. Watu tuliowategemea wataenda mbinguni kwa maisha yao walivyokuwa naishi na nani, hawapo. Lakini sasa ni swala la maonyesho. Ndio hapa sasa linakuja, ni swala la kujionyesha kwa watu kwamba mimi ni mwadilifu, na kwa sababu hiyo nikiwa mbele ya watu ninafunga mikono. Ndio maana kuja kuangalia kwamba Mungu anatujua tulivyo, Mungu anatujua tunavyoketi na mawazo yetu na nia zetu zote. Unaweza ukaonyesha utakatifu, ndani humo umeshika panga unataka kumaliza mtu. Ndani humo una matusi makubwa ya mtu, lakini unafiki umetawala. Unaonyesha upendo, kwa ndani hamna upendo. Na hili ndio linaweza likajitokeza hivyo. Sema sasa mbona jamaa yule alikuwa anaishi vizuri sana? Mbona yule aliyeshirikiana na wengine vizuri sana? Mbona simuoni mbinguni? Hiyo inaweza kuwa surprise ya kwanza. Lakini ya pili, wale ambao hatukutegemea walivyoishi na nini na nini. Ndio unaona kwamba huyu mbona namuona yuko mbinguni, huyu jamaa naye yupo mbinguni huyu. Na yeye yupo. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, Mungu anaangalia nia za watu. Mungu anaangalia toba ya kweli ya mtu. Mungu anaangalia maisha ya mtu. Si kwamba yule alitangulia huyu amefuata, ila anaishije na watu. Nia yake iko wapi? Nia ya mtu huyu ipo wapi? Na hii nia yake anapofanya toba yake hii kutoka moyoni, ndipo Mungu anapomzawadia katika hayo. Ni Mungu anamtegemeza hivyo. Kwa hiyo nashangaa ambao kutegemea ndio yuko huko. Lakini surprise ya tatu kwamba sisi sote tuko mbinguni. Na ndio malengo. Na ndio maana tunaongozana. Mtakatifu Agustino alisema tunaongozana, na alisema kwa maneno makali, kukaripia na neema vinaenda pamoja. Unapomkaripia mtu kwa sababu amefanya kosa, kukaripia kwa upendo, neema ya Mungu inafanya kazi ndani ya mtu huyu na mtu huyu anabadilika. Lakini ninaposema kama naogopa, simsaidii, hapo ninaharibu.
Simsaidii chochote na wala simpendi. Ndio maana Agustino alisema kabisa kwamba yani heri uwe na adui kuliko mtu anayejidai kwamba ni rafiki, anayetunza urafiki wake. Anataka urafiki usivunjike kwa sababu ya kuambiwa ukweli tu. Kwa kila mara sifa. Akiona rafiki yake amekosea, anaogopa atavunja urafiki, anamsifia hongera. Anamuona mtu kabisa huyu anachokifanya sio kizuri, anasema hongera. Ndio maana katika hili tunaambiwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, tunaposoma hati ya Mwanga wa Mataifa na hati ya mahusiano ya kanisa na ulimwengu wa kisasa, Gaudium et Spes, na nyingine inaitwa Lumen Gentium, inaongelea malezi ya dhamiri, kwamba katika dhamiri hii inakuwa kama sheria iliyopandwa ndani mwetu. Hii sheria hii ndiyo inayotuongoza. Hii sheria hii ndio alarm kwamba sasa saizi nakoenda sio kuzuri, na kwa sababu hiyo lazima hii dhamiri ilelewe vizuri, na dhamiri hii itambue lipi jema, lipi baya, ili hata inapotoa alarm na kuonyesha kabisa kwamba hiki ni kibaya, iwe ni kibaya kweli. Lakini la sivyo, kama dhamiri haijalelewa vizuri, tunapotea. Kwa kuua sawa, kunyang'anya mwenzako sawa, kumtukana mwenzako sawa, hakuna kinachokuuma. Kumnyang'anya kitu mwenzako sawa, husuda sawa, yote haya yanaingia. Na ndio maana Mtaguso wa Pili wa Vatikano bado unasisitiza zaidi kwamba dhamiri ni hekalu la ndani kabisa la mwanadamu, ambalo mwanadamu huyu anaongea na Mungu kwa undani kabisa. Katika dhamiri tusikie sauti ya Mungu popote pale tulipo. Tulikuwa tunaombea kutoka jana nzima tumefunga na kuomba kwa ajili ya kuomba haki na amani katika taifa letu la Tanzania. Lakini katika kuomba haki na amani katika taifa letu la Tanzania ni vile vile kuombea dhamiri za watu zifufuke. Zimekufa. Watu hawatambui tena lipi jema, lipi baya. Kwa kumpiga mtu sawa, kunyang'anya mali ya mtu sawa, kumtukana mtu sawa, kutumia madaraka vibaya sawa. Dhamiri zimekufa. Na ndio maana tunapokuwa na watoto wetu hawa, tuangalie sana dhamiri, tulee dhamiri ya Kikristo, ndio inayoongoza maadili ya Kikristo na imani yetu kama Wakristo. La sivyo tunaona sawa tu kila kitu. Hili ni tatizo na ndio hilo linalojitokeza hapo. Kwa kwenda mbinguni si swala la mtu, si swala la maonyesho, ni swala la nia na matendo yetu kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo kazi ya kwenda huko ni Mungu mwenyewe anatuwezesha. Ni yeye anayeonyesha mapenzi mema huyo. Watuonyesha mapenzi mema, ukarimu wetu katika kushirikiana na neema ya Mungu. Tunaposhirikiana na neema ya Mungu, basi anatuwezesha tuweze kufika malengo yetu. Kwenda mbinguni si swala la kwamba mimi navaa vizuri. Kwenda mbinguni si swala la kwamba mimi nina cheo fulani. Kwenda mbinguni si swala la mimi nina pesa au mimi ni tajiri. No. Si visa ya kwenda mbinguni. Waingereza wanasema kuwa na status fulani kwamba lazima nitaenda mbinguni. Ndio maana Mtakatifu Agustino alipokuwa anaandika kitabu cha Mji wa Mungu, City of God, alikuwa akielezea pale maisha yetu na safari yetu ni kama mzunguko. Tunaanza kwa Mungu, tunaja duniani, tunamalizia kwa Mungu. Na katika hilo alitofautisha, akasema upendo kwa dunia na upendo kwa Mungu. Upendo kwa mji wa Mungu, upendo kwa mji wa dunia. Na kwa sababu hiyo naweza nikawa kanisani, naweza nikawa nimebatizwa, naweza nikawa Mkatoliki, lakini maisha yangu hayaonyeshi nimebatizwa, nina jina zuri, ninaenda kila siku kanisani, lakini moyo wangu Uko mbali, uko sehemu nyingine. Sasa hapo nipo katika mji upi? Mji wa Mungu, mji wa dunia? Ni vigumu sana kuona mji nilio nao leo, lakini tutakapokutanika siku ya mwisho ndio nitaelewa nipo katika mji gani. Nilikuwa kwenye mji wa dunia au mji wa Mungu? Nilipenda nini mimi? Nini kilichotangulia mbele yangu? Niliweka Waingereza wanasema priorities zipi? Mungu au mali au mimi mwenyewe nilijiweka badala ya Mungu. Kwa sababu hiyo ni swala la maisha. Ndio maana Ukristo wetu ni maisha, wala si swala la kwamba nilibatizwa basi. Sio kama gari automatic ukiliwasha wewe unakanyaga tu, linaongeza lenyewe gia, panga bia, linaongeza mwendo. Hapana, si swala hilo. Kwa Mkristo lazima atambue hilo kwamba Ukristo wake ni maisha. Mimi ni muumini na uumini wangu unatokana na ushuhuda wangu katika maisha. Naposema namwamini Mungu, yanaonekana katika maisha yangu, yanaonekana katika kazi zangu, yanaonekana katika shughuli ninazozifanya, sala zangu na maisha yangu nilivyo nayo kwa ujumla. Niwe katika siasa, niwe na cheo fulani, niwe waziri, niwe rais, niwe nani, lakini kama nasema mimi ni muumini, maisha yangu yaendane na jina hilo muumini. Ninaposema mimi ni Mkristo, maisha yangu yaendane na mpakwa mafuta pamoja na Kristo. Maana ninatembea naye Kristo huyu kwenda kwa Mungu. Na mimi ni mhubiri wa upendo wa Mungu. Kama Yesu alivyohubiri alipokuwa anaelekea Yerusalemu, na mimi naungana naye na uhubiri. Nahubiri habari njema, na habari njema hiyo inatafsiriwa na maisha yangu, si kwa ajili ya watu wengine. Upendo, kushirikiana, kuhudumiana. Kupendana, kushirikiana, kuhudumiana. Haya yote yanaendana na habari njema ninayoihubiri zaidi. Lakini vile vile tumeona katika Injili ya leo, Yesu anatuhimiza jitahidini. Unapojitahidi lazima ufanye kazi kwa bidii. Jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Kwa hiyo inahitajika bidii. Ili uweze kwenda mbinguni unahitaji kuwa na bidii ya kuchota neema ya Mungu. Bidii. Lakini vile vile kupitia mlango mwembamba. Mlango mwembamba ni Yesu. Ninapokuwa na Yesu wangu, ninapomfuata Yesu, si kazi rahisi. Na ndio maana nakuwa ni mlango mwembamba. Nitazomewa, nitatukanwa, ni wakati mwingine nitaonekana sina maana. Hata nikiwa katika siasa, niwe katika wadhifa fulani, nikiishi vizuri sasa lione linaachia pesa, linaachia rushwa, linaachia yote haya, linajidai la Mungu. Na wakati mwingine unafanya watu wengine wakati tamaa, sasa potelea mbali huko huko, anaanza kufanya upuuzi. Anaanza kwenda kinyume na imani yake. Uwe kwenye siasa, uwe kwenye nini, lazima umuhubiri Yesu Kristo kule. Jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Jitahidi alafu uingie katika mlango huu. Kama ujitahidi utaweza. Na kwa sababu hiyo ipo siku utafungwa huo mlango. Kwa wokovu unahitaji jitihada, lakini unahitaji kumpitia Yesu. Jitihada, lakini upite katika mlango mwembamba Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana tunaendelea kuombea haki na amani katika nchi yetu. Tunaendelea kuomba haki na amani tukiangalia kwamba huenda kuna kukengeuka, dhamiri zimekufa, watu hawaelewi tena kipi ni kizuri, kipi ni chema. Hata kwa mfano kama kipindi hiki ndio uwezo kaelewa, utashangaa watu wengi wamejaa kwenye ushirikina, watu wengi wanatukanana, watu wengi wanafanya yote, na wengine wezi, yote hivi rushwa. Mnapata wapi hela hizo za kufanya rushwa?
Mnapata wapi haya yote ya kuhonga? Yote haya ni wizi mtupu, na kama ni wizi basi dhamiri zimekufa. Tufufue dhamiri zetu. Na ndio maana tunapoomba haki na amani, palipo na haki pana amani. Si kwa sababu ya maneno tu. Huwezi ukamwona mtu ambaye yuko katika amani ni analalamika. Huwezi ukamwona mtu ambaye yuko katika amani anasema nimekosa 1 2 3, sina chakula, nimeonewa, wamemuua mdogo wangu, wamemteka mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa anacheza hapa ameibwa, ameenda wapi sijui, yule ananiangalia kwa macho ya ajabu. Ukiona hivi hana amani mtu huyu. Na ndio maana vitu gani vinatufanya tuwe na amani? Kwanza katika kutenda haki, pamoja na hiyo kusema anatenda haki. Sasa roho za wenye haki wako mikononi mwa Mungu, na haki ambayo tunaitafuta sasa ndio utakatifu huu. Mtaguso wa Pili wa Vatikano bado natukumbusha tumeitwa kuwa watakatifu, na kama waumini tumealikwa kutakatifuza malimwengu kwa maisha yetu, jinsi tunavyoshirikiana. Kwa sababu hiyo haki na amani vinaenda pamoja. Na mafundisho jamii ya Mama Kanisa yanatualika kwamba hatuwezi kuhubiri habari njema pasipo na haki. Mtu anaweza akaja akasema Mungu anakupenda, umepigwa makofi, umetukanwa, au sasa Mungu anakupenda, hata kuelewa. Kwa lazima kukemea yale maovu, kukemea maovu bila kujali, kumweka Yesu mbele kuliko vitu vyote, kukemea maovu. Sasa tunapokemea maovu, tunapokemea unyang'anyi, ulaghai, tunapokemea yote haya na tunaposaidiana katika matendo ya huruma. Matendo ya huruma si tu vitu tunavyotoa, lakini kwa wajinga ambao hawaelewi tunasaidia kuwafundisha, ndipo hapo amani itatawala. La sivyo itakuwa ni maneno mengi tuliyo nayo ambayo anasema debe tupu haliachi kuvuma, na tutafika popote. Kwa ndio maana tunapoombea haki na amani tuangalia yote haya, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi hiki ambapo watu wamejaa huko wengi, wengine wanaishi kwa rushwa, wengine ili apate uongozi, madaraka ni kishawishi kikubwa. Vishawishi, niwe tajiri, nipate sifa na umaarufu, madaraka ni vishawishi vyetu vikubwa sana vinavyotuvuruga katika dunia ya leo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, na ndio maana tunapoomba hiyo haki itawale na watawala watambue kwamba ni Mungu ni mkuu, sio wao. Watambue hilo. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mtawala, yeye ndiye anayeongoza watu wake. Tumweke Mungu mbele, atusaidie na kutuongoza daima. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, watoto hawa 190 katika parokia hii ya Mama Bikira Maria Malkia wa Amani wanaletwa hapa kanisani wapate sakramenti ya kipaimara. Wazazi na wasimamizi, kama nilivyosema, tunaalikwa kuwalea watoto hawa ipasavyo, kulea dhamiri zao vema na waweze kutambua imani yao Katoliki na maadili Katoliki, si kwa maneno, si kwa maonyesho, kwa maisha yao, kuishi nao vizuri katika familia zetu, kusoma maandiko matakatifu tuweze kujifunza na kulelewa nayo, kusali pamoja nao, na vile vile kujali familia ambayo ndio kiini cha kanisa, kwa sababu kanisa ni familia, na kama kanisa ni familia, ni sura na mfano wa Mungu ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja usiogawanyika, Mungu mmoja.
Na kama kuna mgawanyiko, jue kwamba muasisi ni mwovu, sio Mungu. Kwenye upendo, kwenye yote haya, Mungu ni upendo. Kwa sababu hiyo, anayependa amezaliwa kwa Mungu, na anayependa anamjua Mungu, na huyu ni mwana wa Mungu, anaishi kama baba yake. Lakini yule ambaye anatawanya, huyu anapotea na sio. Na watu wale watoto hawa vizuri. Nitawahoji kidogo tu muweze kujua kwamba kwa nini nasema hivi. Familia nyingi ziko bize katika ulimwengu wa leo na biashara na mambo ya dunia hii, wengi wanasahau familia zao, na matokeo yake tunayaona katika mashule. Watoto wanachanganyikiwa kisaikolojia, wanapata mashambulio mbalimbali, na mama kanisa anatualika leo na kutukumbusha tulinde watoto wetu dhidi ya mashambulio mabaya ili waishi vizuri. Na nitawahoji watoto hawa ili na wao wanapojibu wanajibu kutoka moyoni. Sawa watoto? Munijibu kutoka, sio kwa kudanganya, si kwa ajili ya kumlinda mtu, sawa eh? Mkiwa walinzi wa watu, dhamiri zenu na nyinyi zinaanza kupotea. Sawa eh? Mmejifunza na mmeandaliwa kwa ajili ya kipaimara kwa muda wa gani? Kwa muda gani? Mwaka mmoja eh? Mwaka mmoja eh? Na waliowafundisha huenda anaweza kasema wanajulikana. Makatekisa wamewafundisha, mapadri wamewafundisha, masista wamewafundisha. Sasa manake ninyi msingepata kipaimara kama paroko asingesema mnafaa. Kwa hiyo mkisema hajawafundisha na washangaa, hajawafundisha. Aha, sawa, nitaka nijue hivi. Wazazi wamewafundisha? Mnajibu kutoka moyoni? Mnyoshe mikono mnaojibu kutoka moyoni. Nitaanza na mmoja mmoja mpaka tamaliza wote. Lazima uniambie wamewafundisha nini. Ehe. Wanyoshe mikono tena. Haya, wamekufundisha nini? Simama. Mwaka mzima eh. Unitajie 1 2 3 4 5 6 7 8. Mpaka naenda kwenye kipaimara wazazi wamenifundisha 1 2 3 4 5 4 4. Haya, simama.
Wamenifundisha kusali.
Kusali nini? Siseme tu amenifundisha kusali. Umeshasahau. Kwa hiyo wewe ndio uyashiki. Si wazazi wamekufundisha lakini ushiki.
Shika.
Eh?
Nashika.
Sasa wamekushika kama umeshika yapi sasa? Unaona mnaanza kunidanganya eh? Ambao wamefundisha na wazazi wanyoshe mikono. Mnaanza kupungua eh? Haya. Umejifunza nini?
Amenifundisha kupendana.
Amekufundisha nani?
Mama
Baba
amefariki.
amefariki. Okay, sawa.
Amenifundisha kupendana, uvumilivu, utu wema na kuheshimiana.
Kwa mwaka mzima.
Ndiyo.
Wewe mama wewe, mwaka mzima unafundisha kupendana, kesho asubuhi kupendana, kuvumiliana, kesho kutwa tena kupendana, kuvumiliana, hivyo.
Ndiyo.
Mwaka mzima.
Eh.
Hamjawahi kugusa hata Biblia hata nini. Ni kupendana, kuvumiliana, kupendana, kuvumiliana. Ele.
Nimefundishwa kusali, kusali rozari.
Kusali nini? Kusali rozari, unajua?
Ndio.
Kuna aina ngapi za rozari?
4.
Saja.
Rozari gani ulikuwa unasali?
Rozari ya huruma ya Mungu.
Eh?
Rozari ya huruma ya Mungu.
Huruma ya Mungu saa ngapi hiyo?
Kanisani tunasali kanisani.
Eh? Kanisani saa ngapi nasema? Huruma ya Mungu mnasali saa ngapi wenzetu? Rozari na nini sasa? Ah, wewe wazazi wote wawili? Wazazi eh? Muangalie wewe usininyosha.
Nimefundishwa kuvumilia, kupendana, kusali rozari.
Rozari gani?
Rozari ya Bikira Maria.
Rozari gani?
Ya Bikira Maria.
Ya Bikira Maria ndio rozari gani? Rozari za aina nyingi. Mwaka mzima. Hujui na rozari ziko ngapi na wanakufundisha. Haya, twende.
Nimefundishwa kutosema uongo na pia nimefundishwa kuwatii wakubwa.
Basi mwaka mzima. Yote hiyo mnaficha. Mnawaficha wazazi hapa, nimegundua.
Nimefundishwa na mama yangu, amenifundisha nitakuwa ndio.
Baba yupo? Ni mama tu anakufundisha, baba wala hana habari.
Baba ananifundisha pia.
Sasa umesema umefundishwa na mama yangu. Kwa kila mtu wakati wake.
Mara nyingi ni mama.
Mara nyingi mama, baba hayupo.
Siku zingine baba, siku zingine mama.
Sasa ndio nasema wamekufundisha nini sasa?
Amenifundisha nisiseme uongo, nisikuwe mtoro.
Hiyo bwana, hiyo wazazi mjue kwamba haya mambo kufundisha kwamba mtoto awe mwema, awe mvumilivu, hata ambaye si Mkatoliki anafundisha hayo, hata ambaye asali, hata yule ambaye ana imani ya asili anafundisha hayo. Mimi naongelea imani Katoliki. Sawa eh? Imani Katoliki mmefundishwa nini? Jamani, wanaofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Wamepungua. Ah, mpe huyo.
Nimefundishwa na mama kuikiri imani yetu
Kukiri imani katika nini?
katika dini ya Kanisa Katoliki.
Kivipi yani? Hebu tuonyeshe mfano. Wenzetu.
Kama madhehebu mengine kwenye kupaka mafuta nisiyakimbilie kwa sababu Kanisa Katoliki inaweza kufanya yote hayo. Na
Kukanyaga mafuta inaweza ikafanya kanisa Katoliki.
kukanyaga mafuta sio imani ya Kanisa Katoliki.
Aha, aha.
Na nimefundishwa hata nikiwa mkubwa nisije kubadilisha dini yangu.
Basi mwaka mzima.
Hapana, nimefundishwa na Biblia.
Ehe, Biblia amejifunza nini?
Nimejifunza Zaburi ya Daudi.
Zaburi ya Daudi.
Ndiyo.
Basi. Kwa Biblia ni zaburi tu.
Hapana.
Ehe. Ah. Wazazi muwe na sira basi eh. Nani mwingine? Mbona nyinyi wote mlinyosha nyinyi? Kwa hiyo mmedidanganya kwenye dhamira zenu eh? Wewe hapo si? Haya, simama wewe. Useme kwa sauti wakusikie, wazazi si wako hapa. Eh.
Nimefundishwa kwamba nikiwa nasoma Biblia nisiwe tu nasoma kama gazeti.
Ulikuwa unasoma Biblia gani? Wapi? Ipi? Vipi?
Biblia nyumbani.
Eh?
Nilikuwa nasoma nyumbani.
Eh?
Nilikuwa nasoma nyumbani.
Biblia gani sasa?
Biblia Agano Jipya.
Ipi sasa hiyo hivi? Biblia ya Agano Jipya. Biblia ya Agano Jipya ndio ikoje hiyo?
Biblia kipande cha Agano Jipya
Ndio ikoje sasa?
ambayo ina vitabu.
We. Wazazi mnaona. Aha.
Wazazi wangu wamenifundisha, maana kama nilikuwa naanza kipaimara sikujua maana ni kipaimara.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja katekisa ya kufundisha wala kipaimara ni nini?
Wamenifundisha mwanzoni.
Mwanzoni mwa kuanza mafundisho ya kipaimara.
Ndio.
Kwa hiyo komunio ya kwanza umepata?
Nilipata.
Hujajifunza sakramenti?
Sasa kama ulikuwa hujui sakramenti ya kipaimara maana yake nini?
Tulifundishwa to define, yani
Kwa hiyo ulikuwa hujafundishwa kwa komunio ya kwanza?
nilifundishwa,
Sasa kwa wazazi wamefanya cha pekee kipi?
wamenifundisha tusiwahi kukaa, to never give up in life and to never give up in life.
Eh? To never give up in life ndio kinini hicho sasa?
Tuseme tusiwahi kushindwa.
Sawa, hiyo ni tafsiri. Yaani mimi nataka nijue maana yake.
Tusiwahi kubali kushindwa hata kama
Ndio najua hiyo ndio, lakini vipi sasa yani na nani mwingine? Mmeona eh? Hapo mmenidanganya, dhamiri zenu zifufuke, sawa eh? Umeelewa? Nimesema mjibu kutoka moyoni, sawa eh? Wazazi na nyie naomba muwe na watoto wenu muda fulani, msali pamoja, msome maandiko matakatifu pamoja na watoto hawa, kwa sababu imani yetu inalala katika maandiko matakatifu. Ndio rejea yetu, hakuna kitu kingine. Rejea yetu ni maandiko matakatifu, si ndio hivi? Nani ana Biblia hapa? Nyoshe mkono. Mwenye Biblia nyoshe mkono, iwe nyumbani iwe wapi. Nani ana Biblia? Mmeweka wapi? Makabatini? Wapi? Mezani. Mnakula na nakaa hapo. Mnasoma. Wangapi wamesoma Biblia? Wanyoshe mikono. Haya, umesoma nini kwenye Biblia mwaka mzima?
Nimesoma Biblia Agano la Kale.
Mimi uniambie umesoma nini katika Biblia mwaka mzima. Uniambie 1, 2, 3.
Nimesoma Zaburi ya 51.
Aha.
Nimesoma Zaburi pia ya Zaburi ya 23 na pia nimesoma Zaburi ya 91.
Kila wakati ni Zaburi tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna kitu kingine. Ha? Mwingine aliyesoma Biblia nyoshe nani? Sasa mbona mnapotea tena? Hii ni ya pili, amjibu kutoka moyoni. Nimemwambia mjibu kutoka. Mimi nimewambia kwamba mmesoma Biblia ndio. Alafu sasa mmesoma nini mnaniangalia usoni? Wala hiyo peke yake amejaribu, amesoma Zaburi. Nyie wazazi mnaona? Ndio maana watu wengine akisema kakanyage mafuta wanaenda kirahisi kwa sababu haelewi. Mtu akiuliza swali la Biblia ajui, anasema sawa tu. Sisi ni wavivu, lakini anasema hatujui Biblia. Sawa, hatujui, tunakubali. Kwa nini? Mpe yule mwishoni.
Nimesoma kitabu cha Agano ya Kale, Mwanzo, jinsi Mungu alivyoumba dunia.
Alafu mwingine
Sikuweza kusoma nyingi kwa sababu nipo busy saa nyingine.
huko
Busy nafanya kazi zingine.
wewe ukiwa busy unafanya kazi, mfanya kazi wewe.
Nipo shuleni.
Hata ukiwa shuleni, kwani shuleni unasoma nini?
Usiku saa hamna taa.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia unapoanza kusoma usali wewe. Unasali unapoanza kusoma? Uko busy.
Nasali ndio.
Unasali nini?
Nasali tu
Kivipi? Hebu ndio onyeshe mfano. Hebu nipe hiyo, naona unababaika. Uko busy. Unaona wazazi mnawafundisha watoto wawe busy hata wakati hata Biblia wasisome. Nyie mwingine nani amesoma Biblia? Hamna tena. Haya. Aha. Ni yule yule tena. Aha.
kwanza kama unataka kusoma Biblia unafaa kujua Biblia ni nini. Biblia nilisoma,
Umesoma Biblia hujasoma? Ulichosoma na tuniambie.
nimesoma Yesu alivyoumba Adam na Eva.
Nani alivyoumba?
Yesu alivyotumia udongo
Yesu huyo.
Mungu
Mbona unasema Yesu alivyoumba sasa?
nilichanganya Adam na Eva alichukua.
Aha, kingine
Nilisoma huyo nyoka alivyompa tunda kwa Adam.
ni hiyo tu
Nilisoma kitabu cha Mwanzo.
basi, na vingine wala uvijui.
Sikumalizia. Nilikuwa nataka nimalizie.
Ulitaka kumalizia kwa mwaka mzima kitabu cha Mwanzo kweli? Haya, naanza maswali. Kuna sakramenti ngapi? Wote taje, zitaje. Na ninyi mmepata sakramenti ngapi? Liza? Liza?
Nimepata sakramenti tatu: ubatizo, kipaimara, ndo napata leo kipaimara,
Moja. Mimi nimesema mmepata sakramenti ngapi? Zitaje.
ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Na kitubio. Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Jet. Unaangalia wewe hapo.
Rudia. Rudia.
Haujui umepakwa mafuta mara ngapi? Wewe. Wewe.
Mara mbili.
Nyoni simama sasa. Mara mbili. Mafuta gani?
Mafuta ya ubatizo.
Mafuta ya ubatizo ndio yakoje?
Mungu wangu. Mafuta ya Krisma
Mafuta ya Krisma,
na kipaimara.
Na kipaimara.
Nimepakwa
Simama sasa.
mara moja.
Mafuta gani?
Mafuta ya katukumeni.
Mafuta ya katekumeni. Mwingine nani? Ngoja nije hapa.
Nimepakwa mafuta mara moja
Mafuta gani?
ya Krisma.
Mafuta ya Krisma. Mara ngapi?
Nimepakwa mafuta mara mbili ila kwenye sakramenti moja ambayo ni ya ubatizo, mafuta ya katukumeni na mafuta ya Krisma.
Huyu amepata huyu. Sakramenti zipi zinaacha alama ya kudumu kwa Mkristo? Wewe Gift
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
na daraja takatifu. Sawa kabisa. Daraja takatifu ina ngazi ngapi, Brian?
Daraja takatifu ina ngazi mbili.
Moja. Na Caroline.
Daraja takatifu ina ngazi mbili:
Moja.
uaskofu.
Aha. Ah.
Daraja takatifu ina ngazi kuu tatu ambazo ni ushemasi, upadri na uaskofu.
Sawa. Katika ngazi hizo ni ngazi zipi wanapakwa mafuta?
Upadri, ushema, uaskofu, basi.
Uaskofu basi.
Upadri na uaskofu.
Upadre na sawa. Siku ya sherehe ya kipaimara mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani? Clementina.
Rangi nyekundu.
Rangi nyekundu. Na hakika? Aha. Na siku ya Jumapili ya matawi
Siku ya matawi tunavaa rangi nyekundu.
rangi nyekundu. Katika adhimisho la Ekaristi Takatifu Yaani maana yake sherehe ya Ekaristi Takatifu, mwili na damu.
Rangi nyekundu.
Rangi nyekundu.
Rangi nyeupe.
Rangi nyeupe. Na katika adhimisho la kitubio,
Rangi ya urujuani.
Urujuani. Sakramenti ya mpako mtakatifu.
Sijui.
Unataka utoke? Aha.
Sijui.
Mpako mtakatifu. Mbona mnyoshi? Aha.
Rangi ya zambarau.
Rangi ya zambarau. Unataka kujibu tofauti? Rangi ya? Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa sasa hivi?
Mwaka C.
Ndio, ni mwaka C, lakini kipindi gani cha mwaka wa kanisa?
Tupo kwenye kipindi cha kanisa mwaka 21 sio kanisa.
Ndio, sasa jamani, tuko kipindi gani cha mwaka wa kanisa?
Kipindi cha kawaida cha mwaka.
Kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Sawa jamani? Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo wapi?
Makao makuu ya jimbo kuu la Bagamoyo.
Jimbo la Bagamoyo sio jimbo kuu.
Makao makuu la jimbo la Bagamoyo lipo
Dodoma. Wapi sasa?
Bagamoyo.
Una uhakika au unakisia?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo ni Dodoma.
Dodoma.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo liko Bagamoyo.
Yako Baga. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje? Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje?
Inaitwa Kanisa Maria Mama Huruma.
Mfahamu jimbo lenu, maana yake mfahamu Dar es Salaam tu, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Tuko Bagamoyo saa hizi. Aha.
Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwa parokia ya Linaitwa moyo wa
Inaitwaje? Mpe mwenzako huyo naye akusaidie. Alinyosha huyo. Nani alinyosha? Na huyo mwanahabari amekuambia nini? Nani alinyosha?
Kanisa kuu la Bagamoyo linaitwa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Aha.
Jimbo la Bagamoyo linaitwa Jimbo Katoliki la Bagamoyo Moyo Safi wa Yesu.
Moyo safi wa Yesu ndio ukoje huu? Kama meshindwa, meshindwa. Meshindwa. Meshindwa au? Mmeshinda, sema mngenyosha.
Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwa Moyo Safi wa Bikira Maria.
Ndio. Pigie makofi. Parokia yenu inaitwaje? Jibu, simama, simama.
Parokia yetu inaitwa ya Bikira Maria Madale.
Inaitwa?
Ya Bikira Maria Madale.
Bikira Maria Madale.
Parokia yetu inaitwa Maria.
Na wewe unashindwa na wewe nini?
Parokia yetu inaitwa Bikira Maria Malkia wa Amani Madale.
Ndio. Paroko wenu anaitwa nani? Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Father Biju.
Paroko wetu anaitwa Biju Joseph.
Amna. Anaitwa Biju Joseph. Jennifer.
Paroko wetu anaitwa Father Joseph Biju.
Sawa? Ni padre jamani. Mnasema anaitwa Biju Joseph mmoja nini? Paroko msaidizi anaitwa nani?
Father Robin.
Dennis.
Father Robin George.
Jesse mama.
Father Robin George.
Aha. Sawa. Father Robin George. Mtoto wa kwanza au mtoto wa pili wa Abraham aliitwa nani?
Mtoto wa pili wa Abrahamu aliitwa Esau.
Esau.
Mtoto wa Ibrahimu anaitwa Yakobo wa pili.
Kwanza Abraham alikuwa na watoto wangapi? Mna uhakika?
Anaitwa Isaka.
Lakini sasa Ishmaeli ni nani? Ishmaeli. Umewahi kusikia Ishmaeli? Ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Ibrahimu.
Mtoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo nao watoto wawili, sio? Isaka ndio yule aliyefuata ile baraka, sio?
Ndio.
Na yule Ishmaeli mtoto wa mjakazi. Kwa hiyo wa kwanza alikuwa yupi?
Ishmaeli.
Ishmaeli. Wa pili?
Isaka.
Kwa Sara, sawa eh? Kwa Sara kwa mjakazi, Ishmaeli kwa Sara, Isaka. Sio? Haya. Mke wa Isaka aliitwa nani? Wewe unanyosha.
Mke wa Isaka aliitwa Raheli.
Mke wa Isaka aliitwa Raheli.
Mke wa Isaka anaitwa Sara.
Mke wa Isaka Sara. Nyinyi mnasema mnasoma Biblia nyinyi.
Elizabeti.
Elizabeth.
Mke wa Isaka anaitwa Lea.
Lea. Biblia imewachenga watoto wa watu nyinyi.
Mke wa Isaka anaitwa Rebeka.
Rebeka. Watoto wa Rebeka ni nani na nani? Faith.
Watoto wa Rebeka ni Esau na Yakobo.
Esau na Yakobo alikuwa na wake wangapi? Na ni nani hao? Ai, mpe huyu.
Yakobo alikuwa na wake wawili,
Mmoja.
Lea na Raheli.
Lea na Raheli. Mtoto wa mwisho wa Yakobo aliitwa nani?
Mtoto wa mwisho wa Yakobo alikuwa anaitwa Esau.
Mtoto wa mwisho wa Yakobo alikuwa anaitwa Benjamin.
Benjamin. Gideoni alikuwa nani? Gideoni alikuwa nani? Mpe huyo.
Gideoni alikuwa Kati ya waamuzi wa Israeli.
Alikuwa mwamuzi. Sasa mimi sijasema kati, mimi alikuwa mwamuzi. Sawa eh? Na Jefta alikuwa nani? Jefta.
Jefta alikuwa mwamuzi mdogo.
Mwamuzi mdogo maana yake nini? Na wakubwa wakoje? Jefta alikuwa nani?
Jefta alikuwa mwamuzi.
Jefta alikuwa mwamuzi. Tunasoma katika kitabu gani? Katekisa sije kakosea nikakuuliza wewe mwenyewe.
Waamuzi.
Katika kitabu cha Waamuzi. Aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi ni nani?
Aliyewapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani ni Yoshua.
Yoshua. Na Musa alikufa wapi?
Musa alikufa katika mlima Sinai.
We, hapo tuko mbali sana. Musa alikufa wapi?
Musa alikufa Israeli.
Kwa hiyo Musa alifika Israeli.
Musa alikufa njiani.
Wapi? Wapi? Mpe huyo.
Musa alikufa njiani akiwa anaelekea nchi ya ahadi.
Wapi? Kuna jina lake? Misri. Ehe. Ukishindwa tu basi, ehe. Au katekisa amekwambia?
Musa alikufa jangwani.
Musa alikufa wapi? Au niende kwa wazazi? Ah, we jibu.
Musa alikufa katika mlima Horebu.
Ah. Musa alikufa nchi ya Moabu. Moabu. Sawa eh? Moabu. Sawa eh? Nani alimpaka mafuta Sauli?
Aliyempaka mafuta Sauli ni Samueli.
Samueli. Kwanza Sauli alikuwa nani? Ah.
Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
Sawa kabisa. Solomoni alikuwa mfalme wa ngapi? Solomoni alikuwa mfalme wa ngapi?
Solomoni alikuwa mfalme wa pili.
Solomoni alikuwa mfalme wa tatu.
Mfalme wa tatu wa wapi?
Wa Israeli.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
12. Alipopaa mbinguni alikuwa na wanafunzi wangapi?
Alipopaa mbinguni alikuwa na wanafunzi 11.
Kwa nini?
Kwa sababu mmoja
Mmoja nani?
Alijinyonga.
Nani?
Yuda Iskarioti.
Alijinyonga tu.
Kwa sababu alimsaliti Yesu.
Alimsaliti Yesu akajinyonga, sio? Nani alichukua nafasi yake? Nani alichukua nafasi ya Yuda Iskarioti? Given.
Aliyechukua nafasi ya Yuda Iskarioti ni Matia.
Matia tunasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kitabu gani? Ni Matia. Sasa wewe umepata habari wapi? Given, wewe umesoma wapi? Umesoma wapi wewe? Ndio sasa katekisimu tu, lakini katika kitabu gani sasa?
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Ufunuo.
Eh? Ufunuo.
Mathayo.
Mathayo ndio nini sasa?
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni Mathayo.
Ni Mathayo. Mathayo tu hivyo hivyo.
Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwa kitabu cha Mathayo.
Kweli ndio nasema soma katika kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya inaitwa Mwinjili Mathayo.
Kinaitwa Injili ya. Kwa kuna injili ngapi sasa katika Agano Jipya? Kuna injili ngapi?
Kuna injili moja lakini wainjili wanne.
Wataje.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Na Yohana. Na kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwaje? Hujui?
Kitabu cha mwisho cha Agano Jipya ni Cha Biblia ni Ufunuo wa Yohane.
Cha Biblia. Ufunuo wa Yohana. Na cha kwanza cha Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza ni Mwanzo.
Kitabu cha Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Vitabu vya Musa ni vipi? Au vya sheria?
Vitabu vya Musa ni kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Vingako umesema?
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Kwa viko vingapi? Swali la mwisho. Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yapo wapi? Basi umenyosha wewe. Unanyosha tu limadi.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki yapo Roma.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki yako Vatican, Roma.
Vatican Roma tena.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yako Vatican, Roma.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki yako Italia, Roma.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki yako Vatican.
Vatican, mpigie makofi. Na mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani?
Papa.
Anaitwa nani sasa? Papa, Papa, Papa
Papa Leo 14.
Leo Leo 14.
14.
Leo wa Leo wa 14 sema sasa.
14. Papa Leo wa 14.
Aha. Leo wa 14. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa? Au huelewi?
Matatu.
Moja,
Krisma,
mbili,
Kuna aina tatu ya mafuta matakatifu: mafuta ya katekumeni, mafuta matakatifu ya Krisma na mafuta ya wagonjwa.
Aha. Katika hayo yapi yanakanyagwa? Katika hayo matatu, aina tatu, yapi yanakanyagwa?
Hamna anayokanyagwa.
Hakuna yanayo ila
Yanapakwa au yanamwagika.
na anapakwa, na si kila mmoja anaweza kapakwa. Yule ambaye anastahili kupakwa anapakwa. Katekumeni atapakwa ya katekumeni. Anapata kipaimara atapakwa mafuta ya Krisma. Na yule ambaye anaumwa atapata magonjwa ya mafuta ya kwa hiyo hakuna kukanyaga. Kwa hiyo kama unakanyaga wewe si Mkatoliki au umeasi. Umeelewa eh? Kwa hiyo msije mkaasi, sawa eh? Muishi vizuri Ukatoliki wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mzingatie kusoma Biblia, na wazazi fundisheni watoto Biblia. Soma nao, tafakari nao, sali nao. Kwa mwaka mzima ukisema kwamba ati maadili na nini na nini kila siku. Maadili yanaonekana kwa sababu tunalelewa na maandiko matakatifu vile vile. Tushike imani Katoliki na maadili Katoliki, lakini tusome maandiko matakatifu ipasavyo na tufuatilie mafundisho ya Mama Kanisa jinsi tunavyoelekezwa kuishi. Tumsifu Yesu Kristo.